Na mtazamaji, tukiachana hayo, mgomo wa maafisa wa kliniki kote nchini umeendelea karibu miezi miwili sasa. Wakizungumza katika kaunti ya Embu, maafisa hao wameapa kuendelea na mgomo wao hadi pale ambapo serikali itawapa sikio na kutimiza matakwa yao. Ripota wetu Finnick Oluoch na taarifa zaidi.
Huku mgomo wa maafisa wa kliniki ukiendelea kwa siku 57 sasa, maafisa hao wa kliniki au matibabu wameapa kutorejea kazini hadi pale ambapo maslahi yao yatashughulikiwa kikamilifu. Wakizungumza katika kaunti ya Meru wakiongozwa na katibu mkuu George Gibore, maafisa hao wametaja baraza la magavana pamoja na waziri wa afya Susan Nakhumicha kuwa vizuizi vikuu katika mazungumzo yao na serikali ili kupata suluhu mwafaka ya kudumu.
Serikali waweze kushusha kiburi chao, waweze kuja chini, tukae chini tuongee, na ndipo tutarudi kwenye kazi. Na mpaka tuseme kwamba clinical officers does 99% of the clinical work, and that is why you go all the outpatient services are closed, totally closed. They can't do surgery because I know they agreed with the KMPDU, their members are back, but one of the critical component to do any surgery or to make it operational, the theater, it is our clinical officer anesthetists who are out currently. So there is no services going on.
Hata shida nyingi kutoka wakati tumeajiriwa, saa hizi contract iliisha, hakuna pesa, watoto wetu wanalia, we cannot feed the family. So tafadhali, ile kazi mtu anafanya peke yake, I'm the CEO, I'm the records, I'm the pharmacist, I'm everything in the dispensary.
Mojawapo ya madai yao ni kuajiriwa kwa wafanyikazi kwa huduma wa afya kwa wote UHC kwa kandarasi za kudumu, huku wakisema hii ndio itakuwa suluhu kwa uhaba wa maafisa wa kliniki hapa nchini.
We are one of the counties that is highly affected in terms of shortage. Currently, we are having over 72 facilities with only one officer, who happens to be the UHC officers. And therefore, when you talk about having our colleagues in the UHC being converted to PNP, we mean good for the population in Meru County. We mean good for those facilities so that they cannot be closed up.
Maafisa hawa pia wameisuta serikali ya kaunti ya Embu kwa kile wanadai ni kupuuza uamuzi wa mahakama wa kuwarudisha kwenye orodha ya mishahara.
It's quite unfortunate that even though other health workers are at work, in Embu currently we are not even able to do other than emergency surgeries. Other form of surgeries are not being able to be done because clinic officers are on strike, and outpatient services as well are not being able to be done because clinic officers are on strike. And it's quite disheartening because the government of Embu has failed to obey the court order that was recently issued against ordering to be returned to the payroll.
Maafisa hao wa utabibu waliungwa mkono na wenzao katika kaunti ya Marsabit wakilalamikia masuala sawa, huku wakilalama kwa kucheleweshwa kwa mishahara yao.
Marsabit is one of the counties which are affected by the strike, and the majority of the facilities in Marsabit County, like Marsabit County Referral Hospital, Moyale Sub-County Referral Hospital, Laisamis Sub-County Referral Hospital. Now, currently, as we are speaking, there are no clinical officers who are on duty, and also majority of health centers, the clinical officers are not on duty as the strike is still on. And Marsabit has its own issues. Apart from the national issues, Marsabit branch has its own issues like perennial delays of salaries for the past 3 months, including one of the missing November 2023 salaries.
Finnick Oluoch, KTN News.